الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1439، katika dars kitabu Tawhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulimalizia katika kikao kilichopita utangulizi wa Imam al-Mujaddid rahimahullah ambao alizungumzia umuhimu wa tauhid. Leo biidhnillah taala moja kwa moja tuingia katika mlango unaofuata. Qala rahimahullah, babu فضل التوحيد وما يكفر من الذنوب. وقول الله تعالى: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم، wale ambao wameamini na hawakuchanganya imani yao na dhulma. Ulaika lahumul amn, hao ndio watakaopata amani. Wa ulaika humul muhtadun, na wao ndio walioongoka. An Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu qala: لما نزلت الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم قلنا يا رسول الله وأينا لا يظلم نفسه. Hii aya iliposhuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ni nzito kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ilikuwa ni kawaida katika lugha ya Kiarabu likizungumzwa jambo hufahamika katika dhahiri yake. Alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulm. Masahaba wakamwambia Mtume sallama, ya Rasulullah, ni nani kati yetu sisi ambaye hajidhulumu nafsi yake? Sote tujidhulumu nafsi zetu. Kwa hivyo hakuna ambaye atasalimika ikiwa maana ya dhulma hapa ni kujidhulumu nafsi. Qala laysa kama taqulun. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, sivyo mnavyosema nyinyi, sivyo mnavyofikiria nyinyi. Na hapa yatuonyesha umuhimu wa kuifahamu Qur'an namna alivyoifasiri nani Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masahaba wake. Kuwa lau kama ingelikuwa hii Qur'an twaifasiri tunavyotaka sisi, basi hata sisi hii aya tungekosea katika tafsiri yake. Kwa masahaba walikuwa na hofu, ni nani ambaye hajajidhulumu nafsi yake? Sote tumejidhulumu nafsi zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, laisa kama taqulun, sivyo kama mnavyosema nyinyi na kufikiria nyinyi. Lam yalbisu imanahum bidhulmin bishirkin, hawakuchanganya imani yao na dhulma, bimaana hawakuichanganya imani yao na shirki.
Dhulma inakusudiwa hapa nini? Ni shirk. Thumma qala awalam tasma'u ila qawli Luqman libnihi ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun 'azim. Kwani hamjamsikia Luqman alivyomwambia mwanawe, mwanangu usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, inna ash-shirka la dhulmun 'azim, hakika shirki ni dhulma kubwa mno. Kwa hivyo dhulma inayokusudiwa hapa nini? Ni shirki. Qala Sheikh Al-Fawzan حفظه الله تعالى مناسبة هذا الباب لكتاب التوحيد، مناسبة وملانغه kuwa katika kitab at-tauhid. قال لما بين في الباب الأول وجوب التوحيد ومعناه، alipobainisha al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala katika mlango wa kwanza wajibu wa tauhid na maana ya tauhid, بين في هذا الباب فضل التوحيد وآثاره الحميدة. Katika mlango unaofuata ikawa imenasibiana kubainisha fadhila ya tauhid na athari yake nzuri. Ameeleza uwajibu wake. Kwa ikiwa mtu ameitekeleza tauhid kwa kuwa ashafahamu ni wajibu, je, matunda yake nini? Athari yake nini? Wanataijahu aljamilata allati minha takfiru dhunub, na natija zake mzuri ambazo miongoni mwa natija za tauhid ni kusamehewa madhambi. Liajli alhathi alayhi watarghib fihi, na hii ni ili kukuhimiza na kukupa raghba ya kujipamba na tauhid. Mtu akijua fadhila ya tauhid atajibidisha kuwa katika watu wa tauhid. Qala babun huwa lughatan almadkhal, mlango, sehemu ya kuingilia katika lugha. Wastilahan ismun lijumlatin min alilmi tahtahu fusulun wa masailu ghaliban, ni jina la jumla katika ilmu iliyokusanywa katika sehemu moja, ndani yake kuna fusul na masail mara nyingi imetajwa mle ndani. Fadl at-tauhid wama yukaffiru. التكفير في اللغة الستر والتغطية. التكفير katika lugha ni kustiri na kufunika. وشرعا محو الذنب حتى يصير بمنزلة المعدوم, kufutiwa dhambi mpaka iwe kana kwamba haikukuwepo dhambi kama ile, ndio maana yukaffiru. Min adh-dhunub min bayaniyatun walaysat litab'id, sio kuwa baadhi ya madhambi, la, yabainisha hii tu. Wadhunubu jam'u dhanbin wa huwa ma taqbahu aqibatuhu, na dhunub ni wingi wa dhambi, na dhambi ni kile ambacho wachukia mwisho wake, mwisho wake ni mbaya. Wal aya alladhina amanu ay saddaqu biqulubihim wa nataqu bialsinatihim wa amilu bijawarihihim wa ra'su dhalika at-tauhid. Amanu bimaana walioamini kwa nyoyo zao na kutamka kwa ndimi zao na kufanya amal kwa viungo vyao. Na kichwa cha mambo yote hayo ni tauhid. Tauhid ndio iko juu kabisa katika amal zote. والنبي صلى الله عليه وسلم قال A'laha qawlu la ilaha illa Allah, ay tawhid. Yalbisu imanahum ay yukhlitу tawhidahum, ولم يلبسوا إيمانهم ولا hawakuchanganya tauhidi yao bidhulmin ay bishirkin, والظلم وضع الشيء في غير موضعه. Dhulma ni kuweka kitu pahali ambapo sio pake. Summiya ash-shirku dhulman لأنه وضع للعبادة في غير موضعها وصرف لها لغير مستحقها. Na shirk imeitwa dhulma kwa sababu umeiweka ibada mahali ambapo si pake, kadhalika umeipeleka ibada kwa yule ambaye hastahiki ibada, ndio maana ikaitwa dhulm. Al-amnu tumaninatu an-nafsi wa zawalu al-khawfi. Amn ni utulivu wa nafsi na kuondokewa na hofu. Na siku zote mtu wa tauhid Allah subhanahu wa ta'ala humpa amani hapa duniani na kesho akhira. Tizama wale ambao huishi bila ya tauhid, mimman yushriku billah, akikungua tu mtu kidogo asema wacha niende kafanya nini, nikaangalie pengine ninapatikana na jambo baya. Hana raha, hana utulivu wa moyo. Jambo dogo tu likimpata ana wasiwasi. Lakini sahib at-tauhid fi amn wa aman, mtu wa tauhid yuko katika amani kabisa. Mtu wa shirk akitoka tu nje ya nyumba akakuta kunguru amemwelekea, yatatayyaru bilghurab wa bikadha ukadha, sema mara ya kwanza tunatoka na muona kunguru, basi mimi wacha nirudi nyumbani, siku nzima yangu leo itakuwa na ukorofi. Yatatayyaru, yuko katika khauf daiman wa abadan. Almushrik fi khawf. Allah subhanahu wa ta'ala يقول sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba bima ashraku billah ma lam yunzil bihi sultana. Khawf kwa sababu ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya yapo mengi sana. Na wewe mtizame mtu ambaye aamini itikadi za kishirikina hizi, utamkuta daima hana raha, hana amani katika moyo wake. Lakini mtu wa tauhid mambo yake yote amemwegemezea nani? Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu. In tusibka hasanatun tasu'hum wa in tusibka musibatun yaqulu qad akhadhna amrana min qablu ويتولوا وهم فرحون قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. هكذا المؤمن قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. مؤمن aishi jambo lolote baya linalompata asema halinipati mimi isipokuwa lile ambalo Allah ameniandikia. Huwa maulana wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Moyo wake wote amtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Likimpata zuri alhamdulillah, likimpata baya yasbir. Hakadha sahib at-tauhid fi amn wa aman daiman wa abadan, khilaf sahib الشرك في خوف دائما, yuko katika khauf ambayo yadumu, waliyadhu billah. Qala muhtadun ay muwaffaquna lis-sayri ala as-sirat al-mustaqim thabituna alayhi wa ulaika humul muhtadun. Bimaana hao ndio waliowafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuifuata njia iliyonyooka, wakawa na thabat katika njia kama hiyo.
Wameongoka. المعنى الإجمالي للآية. قال الفوزان حفظه الله تعالى: يخبر سبحانه أن الذين أخلصوا العبادة لله وحده ولم يخلطوا توحيدهم بالشرك هم الآمنون من المخاوف والمكاره يوم القيامة المهتدون للسير على الصراط المستقيم في الدنيا. الله سبحانه وتعالى atupa habari katika hii aya kuwa wale ambao wamemtakasia ibada Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na hawakuchanganya tauhidi yao na shirk, humul aminuna min almakhawifi walmakarih yawm alqiyama, hawa watakana amani kutokamana na hofu na kile wanachokichukia siku ya kiyama. Innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mub'adun la yasma'una hasisaha وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. Hawa ni wengine wako na amani kabisa. Wakati watu watakuwa na hofu siku ya kiyama, kuna watu watakaa na amani. La yahzunuhum alfaza'u alakbar, hawa hawataona huzuni wa aina yoyote. Wakati watu wenda mbio wapata tabu siku ya kiyama, watu wa tauhid Allah atawaweka katika amani, amani kabisa. Yatosheleza katika naim ya ahli aljanna. Allah yaqulu wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba ad-dar. Salamun alaykum bima sabartum, ni amani. Hata katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yasma'una fiha lagwan wala ta'thima illa qilan salaman salama udkhuluha bisalamin aminin. Hii ndio itakayokuwa katika ndio hali ya watu wa tauhid siku ya kiyama. Nasallallahu an yaj'alana minhum. قال المهتدون للسير على الصراط المستقيم في الدنيا, walioongoka katika kuifuata njia iliyonyooka hapa duniani. Munasabatu al-ayati lilbab annaha dallat ala fadl at-tauhid wa takfirihi lidhunub. Hii aya munasaba wake katika mlango huu ni kuwa ni dalili ya fadhila ya tauhid na kuwa Allah huwasamehe madhambi yao watu wa tauhid. ما يستفاد من الآية: أولا، فضل التوحيد وثمرته في الدنيا والآخرة. فضل kubwa ya tauhid na matunda yake mazuri hapa duniani na kesho akhira. Lau kama watu wangelifahamu umuhimu wa tauhid, wallahi ingelikuwa vikao vyao vingi sana wakumbushana katika jambo hili. Ndiyo dawa ya maradhi yote yaliyoko katika umma, tauhid. Watu wakimjua Allah subhanahu wa ta'ala watamwabudu haki ya ibada, na watakapomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala atawaondolea matatizo yote waliokuwa nayo. Na hili lipo katika Qur'an na Sunna, hata tatizo la udhalilifu walilokuwa nalo leo Waislamu. يقول الله سبحانه وتعالى: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات لا يستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا لكن بشرط يعبدونني لا يشركون بي شيئا. خلاص.
Muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, msimshirikishe na chochote, atawatekelezea ahadi yake yote aliyoahidi. انظروا إلى الصحابة رضي الله تعالى عنهم، قمة في التوحيد رضي الله عنهم, na ndio wakaweza kutawala ulimwengu mzima, wakazunguka dunia nzima, kila wanapofika Allah awapa nusra, si kwa sababu wana silaha kubwa, la wallah, lakini ni jambo ambalo lilikuwa katika nyoyo zao, tauhid. Walikuwa na tauhid katika nyoyo zao, Allah akawanusuru. Wallahu almusta'an. ثانيا أن الشرك ظلم مبطل للإيمان بالله إن كان أكبر أو منقص له إن كان أصغر. Shirk ni dhulma inayobatilisha imani, yabatilisha kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa ni shirki kubwa, na hupunguza imani ya mja na kuitia dosari ikiwa ni shirki ndogo. ثالثا أن الشرك لا يغفر، إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. من مات على الشرك، yule anayekufa akiwa ni mshirikina, Allah subhanahu wa ta'ala hasamehe dhambi ya shirki. Ndio baadhi ya wanaoviona wakaenda pia shirkun asghar Allah haisamehe. Bimaana katika wale ambao wako tahta almashia, in shaa adhabahu wa in shaa ghafara lahum, haingii mushrik wa shirkun asghar. Huyu ataadhibiwa lazima, lakini atatolewa motoni baada ya kufanya nini? Ya kuadhibiwa, maadamu shirki yake ni ndogo, sio shirkun akbar, lakini kuadhibiwa ataadhibiwa. Ama madhambi mengine katika madhambi makubwa yasiyokuwa shirki na kufur, huenda Allah akamsamehe mja bila ya kumadhibu akamuingiza wapi? Peponi. Hii ni kauli katika aqwali za wanaovyuoni na ina nguvu, kwa sababu ilivyokuja inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi mutlaqan, fayadkhulu fihi ash-shirk al-akbar wal-asghar. ايش الفرق؟ الفرق أن صاحب الشرك الأكبر يخلد في النار، mwenye shirki kubwa ukaa milele motoni. Ama shirk al-asghar yu'adhab ala qadri dhanbihi, ataadhibiwa kwa kadri ya dhambi yake kisha tolewa ingizwe peponi. Sallallahu alayhi wassalam. Na'udhu billahi min shirk. Rabi'an أن الشرك يسبب الخوف في الدنيا والآخرة. Shirk humsababisha mtu kuishi na hofu hapa duniani na kesho akhira. Mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala aishi na hofu duniani na akhira. Nyie hamjaona watu ambao ni washirikina, ile tabu wanaopata katika maisha yao, tabu sana, mpaka mti pia akiuona kwambia ule mti una vitu pale, na hofu tu. Akipita usiku akwambia la, ikifika pale bwana mimi nasikia nywele za simama bwana, naingiwa na hofu. Lakini sahibu tauhid la yakhsha illa Allah subhanahu wa ta'ala, la yakhafu illa Allah subhanahu wa ta'ala, صاحب التوحيد. Ama mshirikina daima aishi na hofu. Yeye michango tu, nitakuchinja ng'ombe, mara mchango nitakuchinja mbuzi, hata huo uwezo pia hana, alazimisha lazima mshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu alayhi wassalam. المهم نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. نسأل الله أن ينفعنا بما علمنا، وأن يزيدنا علما، وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.